Nyinyi kama hamjawahi kuyaona, sisi tumeyaona. Tena kuna mwanamke niliwahi kumuona kwa macho yangu. Sasa amefika hafui nguo. Sasa mwanaume akaenda akafua nguo zile akazianika. Mama alivyokuja akaenda akachukua maji, akachukua na mchanga, katengeneza tope. Akaanza kuchukua nguo moja baada ya nyingine, analoweka. Nguo ikalowekwa kwenye udongo. Yaani yule baba kafua. Alafu huyu sasa amekasirishwa nini? Anakuja tena anachukua mchanga, anaroweka nguo. Kuna wanaume hawakai na certificate zao ndani. Yaani mwanamke anatafuta certificate za shule achome moto. Si hilo si pepo sasa? Yaani certificate unakuta zinawekezwa sehemu. Mimi nakwambia ninajua mpaka marafiki zangu. Yaani amewekeza nyaraka sehemu. Shida mwanamke haeleweki. Ni threat. Ni tatizo. Sasa kama anaweza kuwekeza mpaka vyeti, hela. Hela. Kama vyeti vimewekezwa hela. Na kuna wanaume wanaacha, wanajua kabisa nimeacha nguo za ndani ngapi, nimezihesabu. Yaani anahesabu kila kitu. Akirudi anaanza kucheki. Ana mashaka na anayeishi naye. Maisha gani haya? Binti, uwe mtu unayeaminika. Watu wa kuamini, ukifika kuolewa utakuwa mtu mwema. Haleluya. Familia hazitajuta kwa sababu zina mtu aliye sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuhili upande huu wa mama, wa wanawake. Tunajua mna mateso, mnateseka, lakini kuna sehemu yenu mnahitaji kuifanya kazi. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu anachoenjoy mtu mume akifika nyumbani kuona kama mke wake yuko concerned. Hata kama una jambo usiwahi kuonyesha kwamba sasa wewe umekasirika, umeumia. Jitie moyo, haleluya. Mwambie, mpe huduma. Kuna wanawake mkiuziwa mara moja, yani kwa sababu mnaishi kwa viapo, watu wengi mnaishi kwa viapo. Mimi nilishasema mwanaume hawezi kunibabaisha. Kiapo kama hichi kimewatesa wengi. Hawezi kushuka kwa sababu amekuwa akijiapia tangu utoto, amekuwa mpaka amezaa, anaishi kwenye hiki kiapo. Mazingira yamekuharibu, ama wazazi wamekuharibu, ama ndugu wamekuharibu, na wewe ukaharibika. Alafu unafika kwenye mfumo unatakiwa uishi maisha tofauti kwa sababu ya vile viapo. Maneno ukiapa, na mahakama wanaamini hii. Duniani kote mahakama wanaamini sana kiapo. Sema uliapa. Wana maana sana yale maneno tunayoyazungumza. Yale matamko unayotamka yanakujaka kuishi. Hata kama utafanya, nafsi yako itajua kwamba hapana, mimi niliwahi kuapa hivi, niliwahi kutamka hivi, niliwahi kunena haya. Yale maneno yanatunzwa kwa sababu mwanadamu utake usitake ni wa kutoweka kwenye ulimwengu, anaenda kwenye dunia nyingine, anaenda mahali pengine, kwenye ulimwengu mwingine. Viapo vile vinaenda kufanyiwa kazi. Haleluya. Sasa ukiwa kwenye ndoa ulisha hapa haya maviapo, mwanaume hawezi kunifanya kitu. Ikifika wakati huo, hata mahali ambapo unatakiwa kweli uvunjike, utang'ang'ana kwa sababu ya kulinda kiapo. Sasa tunamshepu mtoto mdogo binti kwa sababu yeye ndo anainukia, ajue kujua mambo anayoweza kuyapitia na namna anaweza akayaweka mambo pamoja vizuri, akarekebisha. Itakuwa rahisi sana kusurvive ukiingia katika mfumo wa huu utu uzima. Umekuwa mama, umekuwa baba, umekuwa nani, inakuwa ni rahisi kwako, haitakutesa kwa sababu kuna mfumo utakuwa umejifunza tangu ungali mdogo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anawapenda mabinti. Mungu anawawazia mema mabinti. Ninajua changamoto mnazopitia. Moja kubwa kabisa ni ya kutoaminiwa. Kwanza hata uliyekaa naye hakuamini, kaka zako hawakuamini, baba nyumbani hakuamini, kaka nani hakuamini. Yaani ukienda kanisani hawakuamini, kila mahali hawakuamini, Roho Mtakatifu hakuamini. Kwa hiyo mlishachanganyikiwa. Lakini hebu mwambie Mungu anitie nguvu, nisaidie kwenye haya mazingira. Watu hawanielewi elewi, wanafikiri ucheshi wangu na mambo fulani, lakini mimi ndivyo nilivyo. Bwana asifiwe sana. Watu wakiona neema na nuru ya kweli ya Kristo ndani yako, watasema, watamtukuza tu Mungu. Amen. Pengine umejenga mazingira ya kutokuaminiwa, jenga mazingira ya kuaminiwa. Jenga mazingira ya kukubalika.
Wewe ni mtu wa pekee, ni mtu wa thamani sana sana sana. Kuna mtu mmoja atatoka nje, kuna mtu atatoka Tanzania, kuna mtu atatoka kwenye kijiji cha kwenu, atakuja kwako. Anahitaji akute sifa njema, anahitaji akuone wewe ni wa kipekee. Bwana asifiwe sana. Mpe Yesu makofi. Sikiliza, watu wakiwa na kesi wanaenda kwa wanasheria, si ndio? Eh? Yaani wakikwaza jambo anaenda kwa wanasheria. Mtu akiugua anaenda wapi? Si kwa daktari, si ndio? Sasa nyinyi mabinti, mbona mkiona issue za kiroho hamji kwa mchungaji, si ndio? Leta kesi yako, leta haja yako. Tutasikiliza, tutakusikiliza, tutakushauri, tutakuguide, tutakuombea. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta wewe unaenda kutafuta watu mitaani, majirani. Wewe ni mama, ni mwanandoa, unaenda kwa majirani. Majirani wote sio wote ni wazuri, lakini ana msingi upi? Amelelewa kwenye mazingira yapi? Anaweza kweli wa kukushauri kwa nia njema? Walio wengi hawana hiyo nia njema unavyofikiri. Na usimwamini eti kwa sababu ni mzazi. Kuna wazazi wengine naye amekuwa tu kwenye mazingira kama ya kwako yale yale, hana kabisa uwezo wa kukushauri jambo lililo bora. Ni wachache wazazi utakuta anakushauri jambo lililo bora. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo lazima hawa uwapime, ujue wewe unazaa hicho kizazi unachokizaa kinakuja kuishi maisha ya namna gani, kinakuja kutembea na roho ya namna gani. Hiyo unategemea kwamba dunia wanaweza kaisha majambazi, wanaweza kuishi vibaka, wanaweza kuishi watu wabakaji? Hapana, kwa sababu mfumo wa malezi. Bwana asifiwe sana. Una shida, una changamoto. Ndio maana tunamtaka binti akawe binti wa Yesu mwenye sifa njema, mtu wa mfano. Nenda magerezani, kuna wamama wamefungwa. Kabla hajawa mama alikuwa ni binti. Amen. Alikuwa ni binti. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Pigie Yesu makofi. Juzi nilikuwa napita pale Mangurueni, nimekuta jamaa amekunywa pombe mpaka wanamkamulia malimao. Yaani kuitafuta stimu areje, na ni barabarani amelala. Sasa wako watu wameleta limao wanakamua. Sasa huyu jamaa, angalia ya maisha haya. Eh? Na inasemekana sasa kuna mabinti wanatandika urabu mpaka wanakuwa chakali. Nao wapo. Hello. Pigie Yesu makofi, haleluya. Wacha, tafuta tabia njema, sifa njema, naomba uinuke.